Naomba dada, njoo kwanza, usishuke.
Sishuki, nampigia aje.
Njoo kwanza, njoo tuelewane hapa. Njoo kwanza, nataka nifahamu kama ndio wewe. Sogea huko. Njoo, nataka wakutambue kama ni wewe walikukabidhi pesa au ni yupi. Dada, sisi jamani tunakuhakikishieni kwamba safari hii hela unayoilipa ndio unatakiwa uandikiwe humo. Hela ulimpa nani?
Ametoa mume wangu yuko
Mume wako yuko wapi?
na yeye anayekata ni mwingine, sio huyu anayekata.
Umetoa shilingi ngapi? 70, 70,000.
Ndio hivyo mzee wangu.
Serikali imeshapanga nauli. Nauli zinajulikana. Na sasa hivi kwenye simu unaangalia. Sasa hivi tuna ile app imeandikwa Latra app. Unaidownload kwenye simu, unaangalia unatoka Dar es Salaam wenyewe mnakwenda Mafinga, si ndio? Kutoka Dar es Salaam kwenda Mafinga nauli shilingi ngapi? Hapa mmeandikiwa shilingi ngapi? 28, si ndio? Wewe umelipa 35,000 badala ya 28. Hizi shilingi 7,000 hizi kwa. Kuna mtu ambaye amempa huyu dada pesa. Huyu ndo aletoa receipt.
Huyu sio huyu, ni yule mwingine.
Na huyu ametoa kama 40,000 mara mbili, 80,000.
Kuna dada mwingine ambaye alituleta, yani amevaa sare kama yeye, ndo aliyekuwa anashuhudia tunavyokatiwa tiketi kwenye mashine, tunatoa 40,000.
Katoa 40,000 badala afu hapa 28,000.
Mimi nimetoa 80,000 kwa mimi na mtoto huyo hapa.
Badala 28,000 mara mbili kwa 56,000. Na nyinyi mko humu ndo mnasimamia hili gari.
Muone kama kuna mtu kanipa hela, mimi sijapewa pesa na
Sasa sikiliza. Mtawatafuta hao warudishie kwanza fedha zao ndo gari litaondoka hapa. Umenielewa? Wewe si ndio unasimamia hili gari?
mimi nimewaleta hapa, nafanya kazi kwenye hii gari.
Ndio. Sasa kwenye gari lako dhuluma inafanyika.
Ndio.
Wananchi wanadhulumia Watanzania hawa.
Nao wananchi wenyewe wanampa mtu yoyote pesa ili awakatie tiketi. Mmeshaambiwa mpe anayehusika aliyeshika mashine. Sasa kama kampa mtu tu kakutana naye huko nje, mtu amekuja pale na hela kamili, unamkatia.
Tumempa aliyeshika mashine, aliyeshika mashine ndo aliyepokea hela.
Unamsikia huyo aliyeshika mashini?
Hatujampa mtu yeyote hela.
Ndio, ndo nakwambiaje, wengine wanakata huko nje, anampa mtu nje.
Jamani, hawa ni Watanzania, hawawezi elimu.
Pia uwape na hiyo elimu ya kwamba wanatakiwa wampe mwenye mashine.
Sikiliza dada taratibu, sikiliza taratibu. Anasema huyu hapa, umempa nani? Sikiliza.
Aliyekata mashine, aliyeshika mashine ndo nilompa hela mimi shilingi 80,000.
Na akamkatia hela.
Wote wamempa leo akata mashine.
Kwanza huyu mmoja, usiseme wote wamempa. Huyu mmoja sasa mrudishie hela yake.
Ndio tutamtafuta aliyempa ili tumrudishie.
Hili gari unajua halitaondoka bila watu kurudishia.
Ndio, wote watarudishiwa hela zao gari.
Jamani, wote waliodhulumiwa hapa, yani Njiku, ili gari lisiondoke mpaka kila mmoja arudishiwe fedha yake. Yuko wapi mwingine? Na wewe umepunguziwa? Umelipa shilingi ngapi?
80 kwa watu wawili.
80,000 watu wawili. Kwa kweli hili gari kwanza tunaweza tukawafungia msifanye biashara kabisa. Hamwezi kuwaibia Watanzania. Dada, hamuoni aibu jamani? Kipindi hiki na hali hii.
Huyu ameagizwa tu alete, awalete tu wateja, lakini sio mhusika
Yeye anasimamia hili gari huyu anasema. Amevaa na uniform kabisa, si ndio? Watu wanadhulumiwa humu wote na nyie wote mmekaa mnakubali kwa sababu gani? Sasa sikilizeni nyinyi. Chukueni namba kila mtu aiandike ampe na ndugu yake. 0800, andikeni hizo namba 0800. Hii namba ni ya bure.
ya LATRA.
0800 11 00 19. 0800 11 00 19.
19 sawa.
Mnapiga hii namba ni ya bure. Unatuambia niko kwenye gari fulani kama hili linatoka Mafinga, linatoka Dar es Salaam kwenda Mafinga. Nauli nimelipa 40,000 badala ya 28,000. Hela nyingi sana hizi.